Mtazamaji, ikija kwenye masuala haya ya kuimba bila muziki kwenye background, nazungumzia instruments peke yake au ile live performance, kama kuna miongoni mwa wasanii ambao wanajiamini kwa kiasi kikubwa sana ni Willy Paul. Na of course Willy Paul amekuwa na utaratibu fulani hivi wa kuhakikisha kwamba kila mwezi angalau anaweka video yake pamoja na msanii wake Klons wakipiga ile live performance, kwa maana kwamba Klons anapiga gita alafu yeye kwenye vocals na nini anaimba vizuri kabisa, sio? Na mimi naweza nikasema kwa upande wa Saldido International kama record label ya Willy Paul wamebarikiwa pia kwa nafasi kubwa sana, kwa sababu wana uwezo wa kupiga live band, kwa maana kwamba msanii wake Klons ana uwezo mkubwa kabisa kwenye masuala haya ya gita na vitu vya namna hiyo, sio? Wacha nikurudishe nyuma kidogo. Willy Paul ashai kusema kwamba wasanii wengi wanaogopa sana masuala haya ya live performance na masuala ya kuimba bila muziki kwenye background. Yani kitu ambacho inahitajika kabisa ni instruments zile zinapigwa gita au zile drums, alafu msanii ana flow kabisa, anaimba vocals, kila kitu kinakaa vizuri kabisa. Wasanii wengi wanaiogopa kwelikweli, na Willy Paul yeye mwenyewe ashawahi kusema kwamba yeye kama msanii ambaye amekaa kwa game muda pia wa kutosha, vitu kama hivi ni muhimu sana kwa msanii, na ndio maana yeye mara nyingi anapenda sana kuvipiga na anaviweka mara nyingi kwenye mitandao yake ya kijamii kuonyesha ni namna gani ana uwezo mkubwa wa kuimba bila ule background au muziki ambayo inalia nyuma ya kitu ambacho anafanya yeye. Kwa hiyo hata ukiangalia industry yetu bwana, hapa kwetu nchini Kenya ni wasanii wachache sana ambao utawakuta wanapiga live performance instruments peke yake na nini. Mara nyingi unakuta kwamba ni DJ anacheza ngoma, msanii anafuata na kuimba, unaona, na vitu vya namna hiyo. Na mimi nafikiria Willy Paul anafanya kitu kikubwa sana, kwa sababu unakuta kwamba kuna levels ambazo ukifika pia unahitajika na watu kama wa live band na nini, uwe na uwezo mkubwa kabisa. Unaweza ukaimba bila muziki kwenye background, unaweza ukachezewa gita, unaweza ukachezewa zile drums, piano na vitu vya namna hiyo, na wewe ukaflow vizuri kabisa bila kusahau hata lines zako. Nadhani pia inasaidia msanii kabisa kukumbuka ngoma zake, lakini pia vile vile kuwa keen kabisa anapoimba na vitu vya namna hiyo, sio? Sasa hii ni video clip ambayo aliachia kupitia Instagram account yake, ikawa anasema kitu fulani hapa. Alikuwa anasema kwamba hashtag Odi Love Acoustic, of course alikuwa anaimba Odi Love ile ambayo alitoa na msanii wake Klons, na akasema kwamba tell your favorite artist not to try this at home, atapasuka msamba. Kwa maana kwamba Willy Paul ameisisitiza sana kweli hii, na akasema kwamba yeye ndio miongoni mwa wasanii ambao wanaweza wakakupigia live performance au live band performance na ikawa kubwa zaidi. Sitaki kuzungumza sana, nataka nikupe nafasi kwa niaba ya mtu ambaye hajaitazama hii video, hebu itazame mpaka mwisho na uniambie ni wasanii wa gani ambao unaamini kabisa hapa kwetu Kenya unaweza ukacheza na vyombo hivi vya muziki, gita, piano, drums na vitu vya namna hiyo, kuimba vizuri kabisa au kufanikisha kitu kiwe kali kabisa kwenye masuala haya ya performance. Lakini ukimaliza, subscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati.
Hii mapenzi ni tamu mama, unanipendaje? Uweze takata tamaa, hata nikoseaje? Haya, baby umeshinda wote, utaniwacha tani sote.